Gari Van Diesel kutoka Fast and Furious, you guys imagine aliendesha, alafu mi Diva ndo naendesha hii nchi. Niacheni mchezo.
Okay, kwa maana hiyo Diva, wewe ni mtu wa kwanza Tanzania kuendesha Dodge.
Yes, kabisa, wa kwanza Tanzania Diva, yani sio tu kuendesha, kuingia Tanzania and driving this and having this.
Sio kuendesha, kuingia.
Okay, sawa. Kwa walivyokueleza wao, unajua watu wanaovia sana wese, unaelewa wewe.
Yeah.
Wanakuambiaje?
Wese me Diva, come on.
Eh.
This Diva the boss we're talking about.
Eh.
Money ain't a thing, man. Wese kama kawa. Full tank, eh?
I say.
Wese. Hey, wese kitu kidogo.
Kwa haraka haraka Diva, labda mtu ambaye yuko Mwanza, Kigoma na wapi hajui hii ni gari gani, na labda anatamani kujua gharama tu zile za mtandaoni kwanza zile. Hem, tuambie labda kama ni milioni mia ngapi, labda ina bilioni.
Hivi how much is this in Tanzania shillings?
Hiyo Tanzania shilingi almost milioni
Tuje kwa dola ataipatiwa wenyewe.
Kwenye milioni ngapi?
Ataja Kitanzania ndio inatisha.
almost milioni 350.
Milioni 350 in USD?
In USD almost dola 130,000.
130,000, imagine.
Dola 130,000.
Eh, gari Diva anaendesha.
Haya ni manunuzi mbali na ushuru, mbali na ushuru wake.
Hayo tu ni manunuzi. Eh, hey, nyinyi acheni, watajuaje?
Okay, sawa. So imetosha hapo. Yes, hiyo tumepata hiyo.
Kwa mimi ndo nitakuwa mzaji wa kike tajiri zaidi Tanzania and in East Africa, driving this car, having this milioni 300 na niacheni mchezo.
Asante. Kwa barabara zetu zile za mabounce mabounce, mara kokoto mara nini, tuambie inaweza ika nani kweli straight.
Sasa hivi kuna lami, tutakuwa tunahakikisha napita sehemu ambayo ina lami ili not to have like, isiingie ma stretch manini.
Okay. Okay, sawa. Utengenezaji wake ukoje? Doji bongo tena au tutakuwa tunatuma ikiharibika?
You can go Google it, but apparently this one ikiharibika tutakuwa tunatuma nje huko nini. "Hi, this is Diva, can you please fix my car?" Inatumwa, inaenda, inakuwa fixed, inarudi hapa Tanzania. You know, mimi spend it, I don't like problems. So I was sending people like, "Please can you actually check my car and fix it?" Or I fix it already. This is Diva we're talking about.
Yeah.
So yeah.
Okay, sawa. Diva, mimi na swali lingine nje ya gari. Umeolewa sasa hivi mama, na hujui kupika.
Bana we.
Mtu umeshajifunza?
Shida. Kama jana tumekula chips.
Ehe.
Abdul has to go get chips. Yani mi kupika.
Umenunua?
Yeah, yeye ndo ananunua. Kupika pika, yani like I don't have that time. I'm too busy right now. Kiukweli I don't like it.
Shida.
Yeah, so, na he's comfortable.
Mumeo anapenda vyakula vya kununua?
He's very comfortable. Anapenda sana. Anapenda ile inaitwa ile, yuko wapi Abdul?
Shabdul.
Ile unapenda kula inaitwaje, shawarma?
Njoo wangu. Shawarma. Shabdul, njoo kidogo Shabdul hapa.
Yeah.
Tuna swali letu la ndoa hapa kidogo Shabdul.
I was telling them kwamba huwa hatupiki, tunanunua chakula.
Hivi hajui kupika mkeo Sheikh wewe?
Alisemaje kupika nani?
Eh, Yusuf anatuambia.
Sipiki mimi.
Shabdul, oya kamera hapa kwa Shabdul kidogo.
Sikiliza.
Muda sema.
Iko hivi. Kuna
To introduce you guys na ni Al Khalij. Mimi sio mwongeaji sana, nimekuja kurepresent, niko na mume wangu Abdul, njoo. Come close. Niko na mume wangu Sheikh Abdulrazak Salum Mubarak.
Hello, hello.
Say hi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So mi na yeye tumekuwa kama watu ambao tutawakilisha leo, lakini pia tuna kazi kubwa sana ya kufanya na Khalij.
Yes.
So tuko na mkurugenzi Fuad here, atawaeleza hasa kwa nini tumefika hapa. Karibu sana Fuad.
Kwa jina naitwa Fuad, ni meneja mhasibu katika kampuni ya Al Khalij Group of Companies. Labda nieleze introduction kidogo kulingana na kampuni yetu kama ilivyo. Ni kampuni ambayo ina subsidiary companies zaidi ya 9. Ndani yake kuna Al Khalij Executive Transfers, Al Khalij Car Rentals, Al Khalij Airlines ambayo tuta introduce soon, tutakuja nayo. Kuna Al Khalij Car Wash ndani yake, kuna Al Khalij Water Well Drilling. Ni kampuni ambayo headquarters yetu ipo UK, London, na tuna branches zetu ambayo miongoni mwa branches kwenye East Africa tupo Tanzania, City Mall pale, tupo Kenya, Nyali, tupo Uganda, UK Mall Kampala, na tupo Middle East pia Dubai, na tupo Canada, na still tunaendelea kuwekeza more katika nchi tofauti tofauti ambazo endelevu.
So tufahamu nini ambacho kinatokea leo na kwa nini Diva yuko hapa pamoja na mume wake.
Leo tuna event kubwa kwa ajili ya kuweza kuintroduce kampuni yetu kiujumla, kuitoa katika media, kuweza kuona ni nini ambacho tunachokifanya na kuisaidia jamii kwa ujumla katika sekta tofauti tofauti.
Okay. So tuambie Diva ni nani na Abdul ni nani?
Diva na Abdul kama walivyo hapa ni representatives wa Al Khalij kama walivyoweza kujitambulisha awali.
Representative kwa maana ya wafanyakazi ama family?
Sio wafanyakazi, ni family tu kwa ujumla.
Soma balozi.
Sio mabalozi.
Sio mabalozi.
Okay, sawa. Labda tupate kidogo kwa Diva pamoja na Abdul kama anaweza aka. Okay. Okay, Diva, tufahamu kwa labda watu wanaweza kufahamu. Tumeambiwa sio balozi, wewe ni kama Si ndio?
Yes, kabisa.
Tuambie ni nini ambacho kimekuvutia wewe kukubali kuwa mwakilishi wa hii kampuni ya Al Khalij?
Magari tu, unafikiri mimi napenda nini? Magari mazuri, kuna magari ambayo Tanzania hakuna ambaye yuko nalo. Kuna magari ambayo Tanzania hakuna ambaye amewahi kuendesha. Kuna magari ambayo ukiangalia best in the world and they have it. Kwa hiyo mimi kiukweli magari is the first thing that imeni attract to be here and to represent. So mimi ni kijana na vijana wengi tunapenda maisha mazuri, lifestyle. And when you talk about lifestyle, probably you talk about the cars, traveling and all that. So I'm here for that. Traveling as well. I want to go to Oman, to Dubai, vacation. So wanawezesha kitu kama hicho. That's why I'm here.
Okay, sawa. Kwenye upande wa magari, kitu ambacho napenda ni nani unakuja kufanya nini kwenye magari? Kuyatangaza magari, kuendesha?
Kuendesha, kuwa na gari la kutoka kwao na kuliendesha vile vile. Kuna maposha au hujaona?
Nimeona mpaka Bentley nini.
Sasa Bentley is here. Like every kind of car that you want in the world is here. Na mimi napenda maisha mazuri, napenda starehe nini. So hii ndo sehemu yangu yani halisi ya kuhakikisha yani nikiwa naenda sehemu na drive bonge moja la gari.
Tunaweza tukapata kumpata mmeo kidogo hapa naye kidogo.
Oh yeah. Unipate mara ngapi? Niko hapa.
Eh, njoo hapa shehe wangu.
Mara ngapi unipate? Niambie.
Ah, vipi?
Safi.
Last time I think sio mara ya kwanza wewe kufanya kazi na Al Khalij.
Kufanya Al-Khalij.
Ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na mambo ya tiketi za ndege na vitu kama hivyo. This time around umekuja na issue ya wanasema wana launch group of company.
Group of companies.
Okay, sawa.
Yes.
So tuambie ni nini ambacho unahisi kipo special sana kwa Al Khalij na waga unatamani sana labda Watanzania waweze kuiamini hii kampuni
Kwanza mimi tuna mashine ambayo nikichimba hapa kwenye ardhi.
ya kutoa maji.
Subiri nisikilize. Nachimba hapa sasa hivi, lengo langu nitokee kule nikafukue kisima. Kwa hiyo mashine manake inaingia hapa, mimi nina mashine yangu naangalia kwenye kama drone ina flow chini, natafuta sehemu nataka mimi safi, nachimba, inachimba kwenda feet ngapi?
Inafika mpaka futi 1500.
Futi ngapi chini? Futi 1500 kwenda chini. Mashine nitaonyesha ile pale.
Tutaishoot.
You understand? Ukitoa mbali hivyo, angalia gari hapa. Hii gari ilikuwepo kwenye filamu ya Fast and Furious.
First and Furious, yes.
Van Diesel aliendesha hii gari. Leo iko Kigamboni hii hapa. Tuna rent. Sawa? Kuna hii hapa Q2. Hii ni nini?
Hiyo ni Audi Q2.
Cell. Na Range ile pale. Kuna Alphard 70 na kitu. In total magari yote ambayo yako hapa yanafika 370. Kampuni gani iko Tanzania inafanya hivyo zaidi ya Al Khalij? So you have the answers why I'm here. It's the best in the world. Magari kuanzia ya unayotaka wewe mpaka la kawaida. Kuna mpaka Sienta ya mtu aliye chini. Kuna Range, kuna Audi, sijui kuna ma V8. Alafu yote nitaonyesha. Lakini kingine leo tunachokifanya, kuna watu maalum wanne ama watano watapewa haya magari.
Bure.
Exclusive. Nani wako njiani wanakuja? Watu watano leo tunawapa magari including mke wangu. Nataka niwakumbushe siku ile nilivyoita kwenye launching Al Khalij pale City Mall, nilisema hivi, mke wangu yuko wapi?
Oh, Dubai.
Anakula, akirudi na zawadi yake. Sasa amerudi kutoka Dubai anachukua gari.
That time ulikuwa bado hujaoa lakini.
Ah, hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe.
Ilikuwa enzi za uchumba hapo, sio?
Sasa utajua wewe.
Okay. Sheikh Abdul, tumeona vitu vinatajwa Porsche, Bentley, Range, Audi na nini, magari expensive sana ambayo tunaona kwenye movie na pia tunaona mastaa wa Ulaya wanayatembelea kina Cristiano Ronaldo, kina nani Beckham.
Yeah. Very expensive cars. Yes. Yes.
Kwa Mtanzania, kwa level ya maisha ya Mtanzania ambao unayafahamu, magari mengi umeyataja. Tuambie ni wana utaratibu gani labda wa Watanzania wale ya chini, tusijishushe sana.
Kuweza kurent magari. Okay. Very good question.
Yes, kuweza kupata hizo.
Mimi nafikiri mkurugenzi mwenyewe atakiwa ajibu hilo swali.
Yes.
Hebu jibu hilo swali.
Sisi tuna magari ambayo very affordable kwa kila mtu ambaye anahitaji, na depends na wao wenyewe wanahitaji gari ya aina gani, ushanielewa? Na kulingana na price zetu hatujaziweka kuwa wazi mbele za watu. Tuna ofisi yetu ambayo ipo City Mall, Bibi Titi Road pale, wanaweza wakaja na tukaweza kuwapa pricing list zetu, na pia ni affordable na kuna discounts pia. Kwa hiyo kila mtu ambaye anahitaji katika kila level zipo kwa kila gari ambayo kwa ajili yao.
Sawa. Mimi swali langu la mwisho, labda gari kama hizo Porsche, Audi na nini tayari zimechukuliwa?
Sio gari kama hizi, sema gari kama hili.
Gari hizi kama hili, yes.
Hebu
Bentley na nini labda
Labda ulichukulie.
fungue gari.
Ngoja tukufungulie.
Fungue gari.
jamani nini?
Funguo ipo ndani.
Tuambie kabisa mkurugenzi, ni nini gari gani?
Hii ni
Hii
Funguo ipo.
Dodge.
inaitwa SRT Dodge.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Kaa hapo ili wakuone kwenye kamera.
Pitia kule, pitia kule.
Tuelezee kidogo. Tuliona kwenye Fast and Furious alikuwa anaendesha Van Diesel.
Anaendesha Van Diesel.
Yes, kwenye
Soma.
Dodge.
Sio fake.
Okay.
Straight up. Washa gari. Start engine.
Wewe Dodge unafanya mchezo ni